Hey. Welcome to Uncle Simeon TV, where we bring you latest analysis both locally and globally, helping you to be updated with current news and also bring happiness to fans' faces. Follow us on all social media platforms and don't forget to subscribe, like and share our YouTube channel. Enjoy watching, and thus the biggest support we need.
Subscribe before watching me. Leo niko na jambo zingine hapa. I have some few words ya to put across. Dalili. Najua wengine wataniuliza kwani leo umekula nini? Mpo, njooni karibu msikie hii maneno. Hey. Nataka nikwambie kama jirani yako ako na hizi dalili ama wewe uko na hizi madalili, nataka kusema hapa, kaa ukijua hiyo ndio dalili ya umaskini. Dalili ya umaskini. Sio lazima uende kwa mtu uone venye anahisi ndio ujue yeye ni maskini. Hapana, kuna dalili ambayo nataka niongelelee hapa. Number one. Number one, hasira. Hasira. Mwenye ako na hasira. Unajua hasira ni maskini. Unajua wengine bado wataniuliza ni aje, kivipi? Unaweza pata mwanaume ametoka asubuhi, ameenda kutafutia watoto wake. Ametembea, tembea, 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 maybe amekosa, amepata kama 200. Amerudi. Na watoto ako nayo. Watoto ako nayo wengi. Afuatana, fuatana, fuatana, fuatana. Akifika tu kwa gate hivi, watoto wanakimbia, wanapotea kwa nyumba. Wanakimbia. Unaweza dhani mwanajeshi ameingia. No. Yeye anaingia tu hivi. Amepiga mtoto ngoto nda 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 nda. Nani ampiga? Nani alichokoza mwenzake? Nda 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 ngoto ngoto ngoto. Yaani hakuna hasira ya umaskini. Yaani anaona tena wao watoto aliwazaa tena ni majukumu kwake. Na yeye ndiye aliwazaa. Hiyo ni dalili ya umaskini. Yaani unapata mwanamke anapiga mtoto, mtoto ameiba tu 20 bob, 20 bob. Anapiga mtoto, ile 20, ile shilingi 20 ilikuwa hapa, nani amechukua? Ah, mama sijachukua, hao nani alichukua hiyo? Ah, Shironi alichukua. Anapiga mtoto pa pa pa, hadi mtoto avunjike. Alafu anapeleka mtoto, imagine mtoto aliiba 220 bob, alafu mtoto anaenda kutibiwa na maybe 10,000 ama 5,000. Na mtoto ameiba 20 bob. Sasa hata anaogopa hata kufika pale kwa daktari, daktari anamuuliza, "Oh, huyu mtoto nini imemfanya?" Haji sema yeye ndiye amempiga kwa sababu ya 20 bob. Anasema alianguka akavunjika. Maskini. Hiyo ni maskini. Hasira. Hasira za ovyo ovyo. Yaani unakasirika tu, uko tu na chuki na mtu tu. Uko tu na chuki na mtu, unakasirika tu na mtu. Yaani mtu akiongea hivi wewe unakasirika tu. Hiyo ni umaskini inakusumbua. Umaskini. Number 2. Number 2. Ukipenda ngono. Wale watu wa ngono, habari zenu? Ngono. Yaani wewe unawashwa tu, huwezi kaa bila kulala na mtu. Ama huwezi kaa bila kulala na mtu. Ukiwa mwanaume mwanamke. Yaani wewe unawashwa tu. Hao ndio unapata wale wanasemanga, wewe sijui kitu yako ni kidogo. Kitu yako ni ndogo inaenda tu hivi. Wewe hata huna nguvu. Hauna nguvu ya kiume. Sijui wewe hujui ukizaa wewe unaweza pia mtu mimba. Sijui nini. Yaani yeye hakuna kitu anaweza fikiria mbali na hiyo ngono. Yaani unapata mtu anapiga mtu mwenyewe mwili yani jasho mwili nzima. Kwa nini ninaendelea hapa? Jasho mwili nzima. Yaani ukienda kupiga hodi hodi, nda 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 nda, mwanaume mwanamke ndiye anatoka ya kwanza. Unaona huku mjaso yote yote. Na mimi nachie. Mimi nachie. Ulikuwa unafanya nini? Ah, mimi nilikuwa naoga. Unaoga? Ulikuwa unaoga? Ulikuwa unaoga na nywele haina hata maji.
Na imagine amenyoa kipara kama mimi hapa. Mwanamke amenyoa kipara kama mimi, alafu anasema alikuwa naoga na maji haiko kwa kichwa. Yaani hakuna kitu anaweza fikiria. Ndio maana unapata maskini wengi ni wanazanga watoto wengi. Watajiri atapata time ya kulala na wewe saa ngapi? Tajiri ako busy anatafuta pesa. Yeye anapiga dakika moja. Ah, yeah. Ametosheka naenda. Ndio maana unapata wale matajiri wanagongewa wanawake na watu wengine wale maskini. Watajiri wanga wanagongewa wanawake na wale watu maskini. Manake tajiri hana time ya kulala na wewe. Anagonga tu dakika moja. Yeah. Amemwaga ametoka. Naisha hivyo. Na maskini hakuna kitu anafikiria. Yaani 2 hours analala kwa mwanamke. Huko huko huko. Mwanamke pia ni yeye ni maskini kama yeye. Ah, unaniumia. Ni tamu weka hapo. Pumbavu. Haya. Kelele. Dalili ya umaskini ni kelele. Unaweza pata mahali kuna mchango. Mchango inatolewa. Mnanyango wewe toa 10,000. 10,000 napata wapi? Mimi anaongea. Hey! Mahali kuna tajiri unajua watu wanaanza hivyo. Tajiri si anaenda pale anatoa milioni 1. Mimi nitoa milioni 1, mimi nitoa milioni 10, mimi nimetoa milioni 100,000. Mambo cool. Naenda mahali penye maskini wako. Tena maskini nyingine, we umekaa umebaki unasengenya watu, unaangalia wale wamekuja na vitu mapya mapya. Leo acha tukae hapa tuangalie leo amekuja na nini. Hiyo ni maskini inakusumbua. Umaskini. Umaskini ni kitu mbaya. Don't aki usitamani kukuwa maskini. Najua wengine wanasema niko na dharau. Mimi nasema ukweli. Sasa kama wewe umejua wewe ukiingia ukaboma, instead watoto akuje kwa hey, mama, mama, daddy, daddy. Watoto instead wakuje hivyo, wao wanakimbia wanapotea. Kwa sababu amejua wewe ni mkorofi, maskini akusumbua, uko na hasira na watoto, watoto ambao wewe mwenyewe uliwazaa. Bure kabisa.